Na kukutana na kipindi mubashara ambapo mwanamke mchungaji alikuwa akihojiwa. Mwendesha kipindi alimuhoji swali, "Mama, baadhi ya Wakristo wanasema si vema kwa mwanamke kuvaa suruali, wewe unalionaje hilo?" Yule mchungaji akajibu, Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ndugu mtangazaji, tafadhali hao watu wapuuze tu, hawajui kama kuna tofauti kati ya suruali za kike na suruali za kiume. Kuna suruali za kiume na za kike. Kama utavaa suruali ya kike na si ya kiume, si dhambi. Acha niweke mambo wazi hapa, ndugu msikilizaji wa ushuhuda huu. Kauli iliyosemwa na huyu mwanamke mtumishi wa Mungu ni uongo mkubwa. Hakuna kitu kama suruali ya kike. Vilevile mimi ndiye niliyebuni suruali za kike katika kikao huko katika ufalme wa giza. Kumbukumbu ya Torati 22:5 inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Tulitengeneza hizi suruali katika ufalme wa giza kwa sababu tulisoma katika Biblia hili andiko, tukagundua kuwa kumbe ni chukizo kwa Mungu kuvaa mavazi yapasayo kuvaliwa na jinsia ya upande wa pili. Mungu anasema anachukizwa. Je, utamshawishi Mungu alipende na kulikubali suala hilo? Mungu kama alishasema, amesema. Kinachofuata hapo ni hukumu, jehanamu milele kwa yoyote anayeasi agizo na amri ya Mungu. Huwezi kumlazimisha Mungu akubaliane na matakwa yako. Mungu ni Mungu na kamwe hatashuka katika kima au kiwango chake, bali wewe ndiye unatakiwa kuwa katika kima na kiwango cha Mungu. Hii ndiyo maana unatakiwa kufanya utafiti na kusoma hiyo Biblia yako kabla kifo hakijagonga hodi. Kama ukiamua kufuata kile ulichofundishwa na mchungaji wako badala ya neno la Mungu katika Biblia, ukifa ujue utajilaumu mwenyewe kuchagua kumwamini mchungaji wako badala ya kuamini kile ambacho Mungu anasema. Mtu fulani aliniuliza, "Mama, mimi ni Mnigeria, ni mwanamke wa kabila la Igbo. Kama mwanamke katika utamaduni wetu, unajua wanaume daima huvaa vazi la kifuniko juu ya mavazi yao ya kiume." Nikamuuliza, utamaduni wenu umetokana na pepo la Kiafrika au umetokana na Mungu? Tamaduni nyingi za Kiafrika zinatokana na kuingizwa katika jamii na mapepo ya Kiafrika. Hata jinsi mwitikio wetu kwa changamoto mbalimbali tunazokabiliana nazo katika mazingira na jinsi tunavyofanya shughuli zetu, kwa sehemu kubwa kunatokana na mapepo yetu ya Kiafrika. Hata kama unakubali na kuamini kuwa wanaume inafaa kufunga kifuniko cha juu ya mavazi yao, je, hiyo ni ya kibiblia? Hata hivyo, unajua kuna hicho kifuniko ni kwa ajili ya wanawake. Njia salama na pekee ni kujitenga na huo uovu na upotofu. Tafadhali sahau kila kitu kuhusu utamaduni wako na uiruhusu Biblia iwe ndiyo utamaduni wako. Kuna watu pia wakaniambia kuwa katika nchi za magharibi ilikuwa ni utamaduni kwa mwanamke kuvaa suruali. Warakini naweza kuthibitisha kuwa ni uongo. Unatakiwa kutafuta na kumuuliza Bwana Google ili kuona nchi za magharibi hapo kale wanawake walivyovaa. Lakini hata filamu zilizocheza zikiakisi maisha ya Ulaya ya kale, unaweza kuona wanawake wa magharibi walivyovaa na hata jinsi walivyojitiisha kwa waume zao. Utaona jinsi wanawake wa kizungu walivyokuwa wakivaa magauni marefu yaliyomwagika vizuri mithili ya gauni la harusi zuri na la heshima, ambalo wakati mwingine kwa chini ni pana kama mwamvuli. Waliweza pia kuvaa grovu mikononi na kifuniko kichwani. Huu ndio ulikuwa utamaduni wao wa mavazi na uvaaji, na si suruali. Ili hali baadaye, hivi punde tu katika dunia ya usasa, yani modernized lifestyle, tukaanza kuona wanawake wanavaa suruali. Uvaaji wa suruali nchi za magharibi umeingizwa hivi majuzi tu, hasa kwa lengo la kufuta tofauti ya jinsia aliyoiweka Mungu tangu mwanzo. Tafadhali usijidanganye na ukaruhusu kudanganywa. Mungu anaujua mwanzo wa ulimwengu kwa sababu ndiye aliyeumba vyote. Hebu niambie, Ni mwaka gani ulioanza kuishi hapa duniani unaokufanya ujidai?